Nikupeni siri leo, wanaume na ujanja wetu wote, mabosi zetu ni wake zetu. Na kawaida ya bosi mara nyingi huwa anatulia ofisini, anatuma watu kwenda kufanya kazi, si ndio? Na nyinyi huwa mnatulia nyumbani, mnatutuma sisi kwenda kuwatafutia, si ndio? Bosi nani sasa? Ni nyinyi. Wiki iliyopita nilikuwa Tanga, Dar es Salaam, wapi Tanzania, kuna mkoa unaitwa Tanga, mpakani na Mombasa. Nilikuwa na muhadhara mkubwa na akina mama. Niliwaambia akina mama, Allah amekujalieni nyinyi kuwa ni mabosi, na namna mlivyokuwa mna bahati nyinyi kina mama, yani mna uwezo wa kututuma mpaka sisi mashehe. Nikatoa mfano nikasema hata mimi natumwa, mimi nikiwa kwenye jambo gani, kikao cha aina gani, lazima sauti katika simu yangu, sipokei simu yoyote, ila nikiona simu ya bosi wangu nitaomba pale udhuru, nitapokea. Na nikiambiwa umeme umeisha, pale pale nanunua umeme natuma. Bosi nani? Naambiwa maziwa ya mtoto yameisha, ukirudi urudi na maziwa ya mtoto. Bosi nani? Wakati mwingine mpaka zile Pampers, si mnajua Pampers, unaambiwa na ushehe wako. Mimi nanunuaga Pampers, naambiwa na mimi sijui ni aina gani, watoto wanatofautiana kila umri, kumbe kuna Pampers yake, si ndio? Naambia nitumie kwa WhatsApp, inatumwa, naenda dukani, namwambia mwenye duka nataka Pampers, anashika simu yangu asema ashajua ni kilo ngapi, mimi sijui kama ni kilo ni sijui. Bosi nani? Sasa leo kuna wanawake ule ubosi hawataki tena, wanataka watoke nje ya nyumba zao wakahangaike, wakatafute kazi, watumwe na wanaume wengine. Anaenda kwenye kiwanda, kwenye kampuni, kwenye ofisi, anafanya kazi, anatumwa, futa beza, anafuta. Wakati yeye Allah akamfanya kuwa bosi, ana uwezo wa kumtuma Sheikh Bizimana, ana uwezo wa kumtuma Sheikh Shakur, ana uwezo wa kumtuma Sheikh Hassan Nyamweru, ana uwezo wa kumtuma Sheikh wetu Sheikh Mustafa Songoro, ana uwezo wa kumtuma mpaka Sheikh Mas'ud. Na ushekhe wao wanatumwa, wanapeleka walichotumwa na mabosi zao.